Okay, jana tuliweza kujifunza ujumbe unasema vifungo vya ufalme wa giza kwa njia ya ndoto. Lakini pia siku ya leo tena tunaendelea na ujumbe huo. Nikakwambia tutakwenda hatua kwa hatua, hatukuwa na haraka. Lengo kubwa ni kuweza kuelewa, na ukielewa itakusaidia, na kama kuna kitu basi kwenye maisha yako kinachohusiana na ndoto utaanza kukifanyia kazi, na kama kuna vifungo basi tutashughulika navyo kuhakikisha umekuwa salama. Amen. Kwa hiyo nianze tu kwa kueleza maana nyingine tena ya ndoto, ingawa jana pia tuliweza kuona hii sehemu ya pili pia uweze kuona, lakini pia tutakuwa nakumbushana hivyo ili kwa wale ambao wanakuwa wapya basi wajue nini tunachojifunza. Maana ya ndoto kiroho ni lugha katika picha ya juu, ni lugha katika picha ya mambo, ni lugha katika picha juu ya mambo yaliyopita au mambo yanayoendelea katika maisha yako au mambo yanayokuja katika maisha yako. Bwana pesa sana. Haleluya. Hii ni maana nyingine tena katika zile ambazo wewe niliweza kukupa jana, wala usichanganyikiwe. Kwamba tunapozungumzia ndoto ni lugha katika picha juu ya mambo yaliyopita. Yaliyopita ni lugha ya Mungu juu ya mambo yaliyopita. Yamepita, lakini Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Lakini ndoto hii inakuwa katika mfumo wa lugha ya picha. Kwa hiyo ndoto wakati mwingine inazungumzia mambo yaliyopita, mambo yanayoendelea katika maisha yako, mambo yanayoendelea. Kuna vitu vinavyoendelea, so Mungu anaweza akazungumza nawe kwa njia ya ndoto. Vinaendelea hujui, lakini sasa anaamua kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Lakini pia ni mambo yanayokuja katika maisha yako, ni mambo yajayo, yajayo hayapo kwa wakati huu, lakini yajayo yanakuja siku za mbeleni, miaka 2025 ni mambo yanayokuja. Kwa hiyo hiyo ni ndoto, kwamba ndoto ni lugha katika picha juu ya mambo yaliyopita, mambo yanayoendelea katika maisha yako au mambo yanayokuja katika maisha yako. So ni mambo yaliyopita ama ni mambo yaliyopo yanayoendelea kwenye maisha yako ama ni mambo yatakayokuja. So Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo anakueleza juu ya mambo yaliyopo, yaliyopita ama yajayo, lakini kwa njia ya ndoto. Bwana pesa sana. Kwa unaanza kuona ndoto, yani ni muhimu sana kufuatilia ndoto, kwa sababu pia ndoto ni Mungu kabisa anaitumia kuzungumza na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. So tunapiga hatua, lakini kumbuka ujumbe wetu unasema vifungo vya ufalme wa giza kwa njia ya ndoto. Bwana apewe sifa sana. So fungua kitabu chako, kitabu cha Yeremia. Tuangalie kitabu cha Yeremia hapo. Niweke neno la msingi ambalo litatangulia, na leo tena tutakwenda sehemu nzuri ambayo tutafika na kumwelewa Mungu. Tasoma kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ule mstari wa 27 na 28. Yeremia 23, 27, 28. Kwa tutakwenda kusoma andiko hilo. Tutakwenda kusoma andiko hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tangalia. Tasoma, wanaozania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaomhadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Narudia tena, anasema hivi, wanaozani ya kuwa Watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaohadisia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa turudi kwenye mstari huu wa 27. Maandiko yanasema hivi, wanaozani ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao. Kumbe kuna watu wanaoweza kumsaulisha mtu kwa habari ya Mungu kwa njia ya ndoto. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana wako watu ambao aidha wanaota ndoto na ndoto zile si za Mungu, ila wanaota ndoto ambazo zinawaingiza kwenye vifungo kwenye maisha yao. Sasa hizi ndoto ambazo mtu anaota, manake zinapelekea kumsaulisha yale ambayo anatakiwa kuyafanya yaliyo ya Mungu. Hizi ndoto ambazo mtu anaziota zinampelekea mtu kuingia kwenye kifungo na aidha kuwa muasi ama kabisa kutokuamini kama kuna Mungu. Ndio maana kuna watu ambao kwa njia ya ndoto wamejikuta wamekuwa waganga. Kuna watu wamefundishwa uganga kwa njia ya ndoto. Anaambiwa nenda polini ukachimbe mti fulani na mti fulani. Anaona kwa njia ya ndoto, anaambiwa utachanganya hivi na iwe hivi. Manake huyu mtu kwa njia ya ndoto anasaulishwa kwa habari ya Mungu, lakini pia anapandiwa ufahamu wake kwa habari ya ufalme wa giza. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe wako wanaowasaulisha wana wa Mungu kwa habari ya ufalme wa Mungu na kuwapandia vitu fulani kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kubaini kwamba kumbe viko vifungo vinavyotokana na ndoto. Mtu anaweza akafungwa kwa njia ya ndoto, lakini Mungu ashukuriwe, amefunua ujumbe huu ama amenipa ujumbe huu ili tuweze kujifunza, na kama kuna kifungo kinachotokana na ndoto, katika jina la Yesu Kristo utakwenda kufunguliwa, utakwenda kuwa huru, utajua ya kupasayo kutenda katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kuna vifungo kwa njia ya nini? Ya ndoto. Hilo ndio andiko letu kuu ambalo linaweza likatuongoza. Lakini sasa fahamu mambo haya kabla tujapiga hatua zaidi siku ya leo. Hapo mwanzo Mungu alishuka na kuongea na mwanadamu uso kwa uso. Hapo mwanzo Mungu alikuwa na kawaida ya kushuka anazungumza na wewe kama ambavyo wewe unaweza ukazungumza na mtu yoyote, ukamweleza shida yako ama ukamwambia chochote. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kawaida ya kushuka anazungumza. Na hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 hapo na sura ya 3 mstari wa 8 utaona kwamba Mungu alikuwa na kawaida ya kuzungumza na mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na kuchukua hata wewe ambao umeungana pamoja na sisi leo, angalau tusikuache uende pamoja na sisi. Bwana apewe sifa sana. Nitasoma kitabu hicho cha Mwanzo sura 3 mstari wa 8. Inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kawaida ya kushuka, anazungumza na mwanadamu, anasema naye, anazungumza naye. Lakini sasa baada ya anguko la dhambi ambalo lilitokea kati ya Adam na Hawa, wakawa wameasi, Mungu hakutumia tena mfumo huu wa kushuka kuzungumza na mwanadamu, iliishia hapo. Ila sasa Mungu alichokifanya, maana yake alitumia njia nyingine, yani akaja na njia nyingine, ingawa njia hiyo ya kushuka kuzungumza pia aliitumia kwa watumishi ambao alitumia, lakini aliibuka na njia nyingine hapa ambayo tunaanza kuona mwanadamu wa kwanza alianza kuzungumza naye kwa njia ya ndoto. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 20 hapo alizungumza na mfalme mmoja anaitwa Abimeleki, akamweleza. Abimeleki alichukua mke wa Abraham ama Ibrahim, akamwambia utakuwa mfu kwa sababu umechukua Mke wa mtu achana naye, akazungumza naye kwa njia ya ndoto. Kwa unaanza kuona ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuzungumza na aliyowakusudia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa nini tutafasiri ndoto? Kuna umuhimu gani wa kutafasiri ndoto? Kwa nini mchungaji tujifunze habari ya ndoto? Tunajifunza habari ya ndoto kwanza ni njia ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wake. Bwana pesa sana. Kwa hiyo ni lazima tuelewe na ni lazima tutafasiri ndoto na lazima tufuatilie ndoto. Bwana pesa sana. Kuna mambo makuu mawili ni lazima ufahamu, na mambo hayo ni kama haya yafuatayo. Ndoto ni lugha ya Mungu. Yaani ndoto ni lugha ya Mungu. Na kawaida ya lugha yoyote ile ni lazima mtu ajifunze ili aweze kujua kuongea lugha fulani. Kwa mfano, hatukuzaliwa tunajua kuongea, lakini ukaanza kujifunza kupitia wazazi ama watu ambao walikuwa wamekuzunguka, ukaanza kujifunza kwa habari ya kuweza kuongea, ukaanza kujifunza kuongea. Kwa unaanza kuona lugha yoyote ile ambayo mtu anaiongea ni lazima pia ajifunze kuongea. Maanake asipojifunza kuongea hawezi. Kwa hiyo lugha mojawapo ina mtu anaweza akajifunza kuweza kuiongea. Ikiwa lugha ya Mungu, ikiwa ndoto ni lugha ya Mungu, hivyo basi kuna watu wanaoweza kuielewa lugha ya Mungu na kuna watu wasioweza kuielewa lugha ya Mungu. Jambo la kwanza, ili uweze kuielewa lugha ya Mungu ni lazima ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Lazima ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Nje na lugha ambayo unaizungumza wewe, kabila lako, lugha ya taifa, lakini kuna lugha ya Mungu. Maana yake ili mtu aelewe lugha ya Mungu ni lazima pia awe mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaoielewa lugha ya Mungu na wasioielewa lugha ya Mungu. Lakini pia kuna watu hao hao ni wana wa Mungu lakini hawajafikia level ya kuelewa lugha ya Mungu ingawa wanaota ndoto. Bwana Yesu sana. Si unanielewa? Yaani hapa hapo kuna wana wa Mungu waliofanyika kuwa wana wa Mungu. Kumbuka nikupe mfano mzuri. Mtoto anapozaliwa anaitwa kwa jina la baba yake, atapewa jina, ataitwa fulani. Kwa anakuwa mtoto wa fulani. Kwa hiyo wazazi, huyu mtoto anakuwa ni wa kwao. Lakini pamoja na kwamba wamemzaa, ila hana uwezo wa kuongea lugha wanaozungumza wazazi. So itamchukua muda ili kuanza kuongea lugha wanaozungumza wazazi ama ile jamii inayomzunguka pale. Maana yake patahitajika muda. Sasa na sisi tunapookoka, haina maana ya kwamba tunapookoka automatically tunaanza kuelewa lugha ya Mungu. Bado inakuwa ni mafumbo kuielewa lugha ya Mungu. Kwa hiyo inakuhitaji muda ili kuielewa lugha ya Mungu. Pamoja na kwamba itakuchukua muda, lakini haimaanishi kwamba Mungu ataacha kuzungumza na wewe. Ndio maana kuna mtu anaokoka leo lakini bado anaota ndoto, ama Mungu anaanza kuzungumza naye kwa njia ya ndoto. So Mungu anaamini kwamba pamoja na kwamba ni mchanga, ila nimeamua kuzungumza naye, ninampa ujumbe huu, maana yake wako wanaoelewa lugha yangu mimi. So huyu mtu itabidi atafute kwa nini naota ndoto hii, tafasiri yake ni nini. Maana yake aelewe Mungu anazungumza nini, aielewe ile ndoto ambayo ina lugha ya Mungu. Kwa hiyo unaanza kuona ndani humomo unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukashindwa kuelewa lugha ya Mungu. Ndio maana leo ni muhimu tutafasiri ndoto. Na ndio maana kwenye Biblia walikuwepo watu waliotafasiri ndoto. Watu maarufu ni mojawapo Yusufu, mojawapo Danieli, waliweza kutafasiri ndoto. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo kwa nini tutafasiri ndoto? Tunahitaji kutafasiri ndoto ili tuelewe yale ambayo Mungu anazungumza na sisi, ama wakati mwingine yale ambayo adui ameyapanda kwenye ufahamu wa mtu, ama yale adui ambayo aidha amekusemesha kwa njia ya ndoto. Tutafasiri ndoto. Ndoto ni lugha ya rohoni. Ili kuielewa lugha ya rohoni, rohoni ya Mungu inakuhitaji uwe mtu wa rohoni na pia uwe una ukomavu wa kiroho. Kwa maana nyingine, kuelewa lugha ya Mungu Inahitaji mtu aliye na ukomavu wa kiroho na mtu ambaye tayari anaishi maisha ya rohoni kumwelewa aliye rohoni aliyezungumza naye. Bwana pesa sana. Kumbuka maandiko yanasema Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. So yeye ni roho. Ili umuelewe lazima uwe katika roho. Unapookoka unaanza kujengwa kutoka katika mwili kuingia katika maisha ya rohoni. Kwa hiyo unaanza kuelewa. Unapookoka na unapodumu katika mafundisho ndipo ambapo utaanza kuelewa lugha ya rohoni. Bwana Yesu apewe sana. Utaanza kuelewa kwa sababu ya nini? Ya ukomavu ulionao. Bwana apewe sana. Nani anastahili kuoteshwa ndoto na Mungu? Nani anastahili kuoteshwa ndoto na Mungu? Ama nani anastahili? Nani anastahili? Ama nani anastahili Mungu kuzungumza naye? Inawezekana kama ni swali kwamba hivi kila mwanadamu anastahili Mungu akamuotesha ndoto. Ni kweli kabisa. Hiyo aliyeasi ama hajaasi, Mungu anaweza akazungumza naye kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Sijaelewa kama naeleweka kwako. Bwana Yesu apewe sana. Nimekwambia hivi, unaweza ukajiuliza nani anastahili, yaani Mungu amue kuzungumza naye kwa njia ya ndoto. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, Mungu ana uwezo wa kuzungumza naye. Haijalishi ameokoka ama hajaokoka, anaweza akazungumza naye kulingana na kile anachotaka apitishe kwake. Kwa sababu kuna mambo ambayo inawezekana mimi nimeokoka, lakini Mungu anaona nikilipitisha kwa Emmanuel, nikipitisha kwa mchungaji Emmanuel, halitotendewa kazi sasa anavyolitaka. Lakini sasa anaamua kulipitisha kwa mtu ambaye inawezekana hajaokoka, lakini anajua akilipitisha kwa huyu mtu, hii ndoto akaota na ikamsumbua, akipata tafasiri yake ataitendea kazi. So Mungu anaweza akazungumza na mtu yoyote kwa njia ya ndoto, lakini inategemeana ni nini. Asilimia kubwa Mungu anazungumza na wale walio wa kwake, watoto wake kwa lugha hiyo. Lakini inapotokea pamelazimika, inabidi azungumze na mtu yoyote, kwa sababu kuna kitu anakuwa ametarajia akipitishe kupitia mtu huyo, na pengine ndiye ana mamlaka ya kuweza kulifanyia kazi jambo hilo. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuangalie aina ya watu watatu ambao Mungu anaweza akazungumza nao. Nataka tuwachambue. Yaani ni mwanadamu mmoja, lakini tunataka tuwagawanyishe kwa sifa tofauti tofauti. Mtu wa kwanza ni mtu aliyeokoka na ana ukomavu wa kiroho. Tunataka tuangalie mtu aliyeokoka na ana ukomavu wa kiroho. Mungu humtumia mtu huyu kuzungumza naye, ana ukomavu wa kiroho. Mtu wa kwanza ni mtu aliyeokoka na ana ukomavu wa kiroho. Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu huyu kuzungumza naye kwa njia ya ndoto. Na Mungu anapozungumza na mtu huyu kwa njia ya ndoto, kuna kuwepo na maelekezo kadha wa kadha ambayo Mungu anakuwa anayaachilia juu ya huyo mtu. So tuangalie kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka 19 hapo. Kitabu cha Mwanzo 28, twende hatua kwa hatua, mdogo mdogo tutafika pale ambapo Mungu anataka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Okay. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka 19 tutasoma. Tutakuwa na haraka kwa sababu nikwambia tunataka tujifunze kitu. Biblia inasema hivi, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran. Twende mstari mmoja mmoja. Yakobo anatoka Beersheba kwenda Haran. Mstari wa 11. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. So Yakobo akalala. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Akaota ndoto, anaona ngazi. Ngazi, lugha ya picha hiyo. Ngazi hii ncha yake iko chini ya nchi, nyingine imepanda mbinguni, lakini anaona malaika wanapanda na kushuka, na kwenye hiyo ngazi Mungu amesimama. Malaika wanapanda na kushuka, ni ngazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuendelee kupiga hatua hapo. Anasema mstari wa 13, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Kwenye ile ngazi ambayo ncha yake ipo kwenye nchi, lakini pia imeenda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. So manake malaika wapo kwenye activity zao za kila siku, shughuli zao wanazifanya, wako kwenye utendaji. Huyu anapanda anashuka, anapanda anashuka. Kwa maana nyingine anapeleka taarifa, mwingine tena anashuka kupeleka sehemu fulani, kwa sababu maandiko yanaeleza malaika ni watumishi. Malaika pia ni watumishi wetu sisi tulio wana wa Mungu. So malaika wanatenda kazi. Kwa hiyo wanachukua information, inawezekana wanashuka kuja duniani. Zeni wako ambao wanashuka wanapanda kwenda mbinguni. Kwa hiyo hii ni lugha ya picha. Lakini kwenye ile ngazi, kwenye nchi sasa ya mbingu, Mungu amesimama. So Mungu anaamua kuzungumza na Yakobo aliyelala sehemu. Sikiliza nikwambie hivi. Sio kila mahali Mungu atazungumza na wewe. Mungu kuna mahali amepachagua ili kukupa message inayohusiana na maisha yako. Kuwepo kwako hapa, Mungu amekuchagua uwepo jioni ya leo ili Mungu azungumze na wewe. Kuna kitu ambacho ililazimika tu uwepo hapa ili azungumze na wewe. Sasa mara nyingi adui anawazuia watu kufika mahali ambapo Mungu amepachagua ili aseme na wao. Anyway, ngoja nizungumze hivi. Ninaposimama hapa, Mungu anakuwa amenipa jukumu la kufanya. Lakini ninapotoka hapa, inawezekana nikawa ni mtu mmoja, lakini utendaji unakuwa tofauti tofauti. Kwamba ninapokuwa nimesimama mahali ambapo Mungu amepachagua, kuna namna ambavyo Mungu ananitumia. Lakini kuna mahali ninapokuwa nimetoka hapa, kuna namna ambavyo Mungu pia ananiachia. Inawezekana nikawa nomo, akaniacha kwa ajili ya ulinzi, nikaendelea labda kubaki na labda mawasiliano na yeye kama anataka kunisemesha kitu, lakini namna ya utendaji inaweza ikawa tofauti. Sasa hebu angalia, ililazimika Yakobo alale. Ilikuwa ni tendo jepesi Yakobo aendelee na safari yake, lakini Mungu amwambie, lakini ilimlazimika alale eneo lile ili Mungu azungumze naye. Sikiliza, kwenye maisha yako imelazimika uwepo hapa, na tangu uwepo hapa kuna namna ambavyo Mungu amezungumza na wewe, na ndio maana hiyo namna haikuwahi kutokea pengine mahali popote ulipokuwa, lakini ulipofika hapa kuna namna ambavyo Mungu alizungumza na wewe kwenye maisha yako. Sasa inategemeana nini? Kila alichozungumza na wewe Mungu umekishika, umekibeba. Tatizo ni kwamba si kwamba Mungu azungumzi na sisi. Mungu anazungumza na sisi. Tatizo letu ni kwamba hatuyabebi yale ambayo Mungu amesema na sisi. Ama wakati mwingine yale ambayo Mungu amezungumza na sisi, adui anakuja kuyapiga, kuyaondoa. Hauamini tena lile neno, haulishiki tena, analishambulia. Unabaki mtupu kama ulivyo. Lakini Mungu anasema. Lakini Mungu anazungumza. So ilimlazimisha Yakobo alale hapo ili Mungu azungumze. Imelazimisha wewe na mimi tukutane hapa ili Mungu azungumze na sisi. Hello? Hello? Kwa hiyo mstari wa 15 anasema hivi, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Nchi hii ulalayo. Mungu alitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Nchi uliolala nitakupa. Mimi ni Mungu wa baba yako. Muulize jirani yako, Mungu wa baba yako ni nani? Inawezekana ukawa ni mgomba, inawezekana ikawa ni mnyama. Mungu wa baba yako. Yani Mungu anajitambulisha kwa Yakobo, anasema mimi ni Mungu wa baba yako, kwa sababu huyu Mungu wa baba yako ana historia kwa baba yako, yale ambayo ameyatenda. Manake unaanza kuona wakati mwingine tunapita kwenye changamoto, yani Mungu wa baba yako na Mungu wa baba yangu alikuwa nani? Unaanza kuona hapo sasa. Baada ya wewe kukua na kujitegemea sasa, je, yule Mungu wa baba yako ambaye inawezekana si Mungu wa asilia, unamuendeleza huyo huyo? Kuna watu Mungu wa baba yao ambaye pengine ni wa matambiko ndio amemfanya awe Mungu wake mpaka leo, na hata watoto unaowazaa pia unawalisisha kwa Mungu huyo huyo wa baba yako ambao wao ni babu yao. Shutuka mwanangu, tumtafute Mungu wa kweli. Yaani hata kama unaondoka duniani, umwache Mungu wa kweli kwenye uzao wako, ambaye Mungu anaweza akashuka akajitambulisha, anaintroduce kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Emmanuel, mimi ni Mungu wa baba yako fulani. Anajitambulisha kwake. Na ndio maana hata leo mizimu inajitambulisha, ukatae usikubali. Wakati tunaomba hapa anasema huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, tulipewa tangu akiwa mtoto. Manake ile miungu inaanza kufuatilia. Kuna watu ambao wanafuatiliwa, yaani unashangaa vitu vyako haviendi, na inaitambulisha tunataka awe mganga. Wewe mwenyewe unajua familia ulizotoka. Madudu yanapanda, yanaanza kuzungumza. Kama nikisukuma nasema mama aye nkuru, sijui na nane, mnaelewa nyinyi? Yanitambulisha kwa lugha yako, kwa lugha yako kule unakotoka. Si mimi ndio baba yake, misimu ya baba yake, tunamtaka atumike. Kwa nini? Kumbe miungu ina kawaida ya kujitambulisha. Nasema mimi ni Mungu wa baba yako. Baba yako kabla ya kuzaliwa wewe, yani walihangaika sana kupata mtoto. Kwa hiyo ili uzaliwe wewe, walikuja kwenye madhabahu yangu mimi, na mimi nikaachilia uzaliwe wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa ulisi mikoba ya uganga. Alafu wewe unajiona mfanyabiashara, unaenda Dubai. Miungu ya kwenu wanasema hakuna cha Dubai hapa. Unatakiwa uende kwenye poli la Buhalahala huko ndani huko, kakae huko. Haleluya. Ndani kwako una suti kadhaa, unasema mwendo wa suti. Mizimu ya kwenu inasema hakuna cha mwendo wa suti, wewe ni mwendo wa kaniki. Nani anakuambia uvae suti? Hauruhusiwi kuvaa suti, hakuna aliyevaa suti. Mwendo wa kaniki. Kwenye mikono hapo umevaa mabangili ya kutosha, kiunoni hilizi za kutosha, unaambiwa huruhusi. Unavaa mkanda, nani kakuruhusu? Kwetu wanavaga hirizi, unafunga kwenye kiuno. Sasa unaanza kuona miungu inadai, kumbe miungu ina uwezo wa kudai, inafuatilia. Mimi nakataa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama baba alitumikia, hata kama mama alitumikia, hata kama babu wa mababu, lakini sasa nimejua yuko Mungu wa kweli, na huyo ndiye ninayemtafuta, na huyo ndiye ambaye mimi nasimama naye, na uzao wangu ndiye huyo ambaye nawakabidhi watoto wangu. Huyu ndiye Mungu wa kweli aliyeumba vitu vyote. Akalala usingizi na Mungu akaamua kuzungumza naye. Anasema naye. Aliamua achague sehemu ya kuzungumza naye. Kumbe Mungu anachagua mahali ambapo anaweza akazungumza na Mungu. Sio kila mahali Mungu anaweza akazungumza. Kuna mahali ambapo Mungu anachagua ambapo atazungumza na wewe.